Katika mwaka 1982, 1983, 1984 ndicho kipindi ambacho anakadiriwa kwamba alizaliwa Kim JONG-UN. Bana, kwa kipindi hicho KoreaKaskazini hakukuwa na mitandao ya kijamii, ndio maana taarifa za watu wake zimekuwa zikijificha sana, na hadi KimJongUn mpaka leo hii hakuna mtu ambaye anatambua ya kwamba ni tarehe gani ambayo alizaliwa. Huyu ni kiongozi wa KoreaKaskazini aliyejipatia umaarufu mkubwa sana kutokana na nguvu hasa katika mitambo ya nyuklia na uwekezaji ambao ameufanya katika jeshi la nchi yake. Ndio maana mpaka leo hii kasimama kifua mbele katika kupambana na Marekani ambao wao wenyewe wameonekana kama wanamuogopa. Rais Donald Trump alishawahi kuzungumza na kusema ya kwamba kama ungalikuwa ni wewe uliyekaa katika hiki kiti ambacho nimekikalia, basi ungeshalipigana vita na KimJongUn, kama ambavyo dunia nzima inamtambua kwa staili yake ya kunyoa, staili ambayo imekubalika dunia nzima na watu wengi wamemkubali kama mmoja marais ambao amekuwa akivutia sana kutokana na staili yake ya kimaisha. Bana, KimJongUn ni mtoto wa pili, baba yake anafahamika kama Kim Jong Il na mama yake anafahamika kama Nako Yong Hai, ambaye baba yake alizaliwa mwaka 1941 na alifariki dunia mwaka 2011, na KoreaKaskazini alitawala kuanzia mwaka 1994 hadi mwaka 2011, kipindi ambacho alifariki dunia, na ndicho kipindi ambacho KimJongUn alikabidhiwa madaraka ya kuwa rais ambaye kaitawala KoreaKaskazini mpaka leo hii tunavyozungumza. Bana, wako ambao mpaka leo hii wanaamini kwamba Januari 8, 1982 ndio kipindi ambacho alizaliwa KimJongUn, na wako ambao wanaamini Julai 24, 1984 ndio kipindi ambacho alizaliwa, ila hakuna mtu ambaye mpaka leo hii anafahamu ni ipi hasa tarehe sahihi kama nilivyokuambia hapo awali. Yes bana, mpaka leo hii dunia ambacho haitambui ni kwamba KimJongUn alisomea wapi na alikuwa anatumia jina gani, kwani toka amezaliwa alikuwa ni mtoto jasiri ambaye alipambana na alionekana ya kwamba ana mapenzi sana na jeshi. Ndio maana babake akachukua nafasi ya kumficha na kutokujulikana ya kwamba mwanae huyo yuko wapi. Bana, kitu ambacho kinatambulika ni kwamba KimJongUn ana shahada mbili ya fizikia na nyingine ni afisa wa jeshi, kitu ambacho mpaka leo hii anakisimamia. Kama nilivyokuambia hapo awali, amekuwa ni moja ya viongozi ambao wamewekeza nguvu kubwa sana katika kulitazama jeshi, jeshi ambalo mpaka leo hii linaisumbua sana Marekani. Wamarekani wameonekana ya kwamba ni mtu ambaye wanamheshimu na kumuogopa sana, kama vile ambavyo Rais Donald Trump alizungumza. Lakini achilia mbali na swala la elimu ambayo KimJongUn kama ambavyo inatambulika katika mitandao ya kijamii na katika taarifa ambazo ziliandikwa katika website maalum kabisa kwa ajili ya kuelezea viongozi, pia jamaa anasimamia vyuo vinne katika nchi yake ambako ni mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi ambako kule wanakiita Korean Labour Party, lakini vile vile ni mwenyekiti wa tume kuu ya kijeshi. Kama nilivyokuambia, ni jamaa ambaye ana shahada ya kijeshi, lakini ni mtu ambaye anapenda sana masuala ya kijeshi na zaidi kawekeza nguvu nyingi sana katika masuala ya nyuklia. Ndio maana hata katika mitandao ya kijamii ni mara kadhaa tumesikia kwamba amekuwa akijaribu mitambo yake ya nyuklia na kuielekeza baharini bana. Lakini vile vile cheo kingine ambacho anakimiliki ni mwenyekiti tume ya mambo ya ndani katika nchi yake ya KoreaKaskazini. Lakini vile vile cheo cha nne ambacho KimJongUn anakisimamia ni kamanda mkuu wa jeshi la KoreaKaskazini. Lakini achilia mbali na hilo, KoreaKaskazini ni nchi ambayo inamkubali sana, licha ya kwamba kumekuwa na taarifa zinazosambaa kwamba KimJongUn amekuwa ni moja ya wakazi ama marais ambao hawapi ndugu zake wasaa mzuri wa kuishi maisha yao kwa kuenjoy, kitu ambacho wakazi wa KoreaKaskazini swala hilo wanaonekana ya kwamba wanalipinga, kwani katika mitandao ya kijamii wameonekana ya kwamba ni mtu ambaye wanamkubali sana, na hilo lilidhihirika mapema mwaka 2020 mwezi wa 3 na mwezi wa 4 ni kipindi ambacho KimJongUn alizushiwa kifo hadi hapo alipokuja kujitokeza tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 2020, ambazo zilikuwa ni siku 20 baada ya kupotea kwake, na wakazi wa Korea walionekana ya kwamba wanamshangilia sana, na hiyo ilidhihirisha ya kwamba ni mtu ambaye wanamkubali sana, ni rais ambaye amefanya kila namna kuhakikisha kwamba KoreaKaskazini inakuwa ni moja nchi ambazo zinaheshimika sana katika pande za magharibi. Bana, hakuna kitu ambacho kinamharibu KimJongUn toka amezaliwa. Wanasema ni kijana ambaye alikuwa na ujasiri mkubwa sana, ndio maana Disemba 2013 tarehe 12 alihukumu kifo cha babu yake, ambapo wengi wao pia wanaeleza kwamba alikuwa ni mjomba wake mwenye nguvu ya kisiasa katika nchi yake ya KoreaKaskazini, ambaye alikuwa anafahamika kama Jang-so ambaye alihukumiwa kifo baada ya kuonekana kuna kitu ambacho katika serikali hakijaenda sawa, na baada ya kuambiwa alete taarifa alidanganya, na KIM JONG-UN ndiye rais aliyemhukumu ya kwamba anyongwe mpaka kufa. Mwaka 2017 pia KIM JONG-UN anatuhumiwa kwa kuhusika na kifo cha kakake ambaye anafahamika kama Kim Jong Nam, ambaye mpaka leo hii watu wengi wanajiuliza, licha ya kwamba wengi wao wanahisi tu ya kwamba ni KIM JONG-UN aliyehusika, lakini hakuna aliyethubutu kumwambia. Lakini ni taarifa ambazo zinachapishwa na kuelezewa katika mitandao ya kijamii. Lakini mwaka 2012 pia KIM JONG-UN alihusika katika kifo cha kamanda mkuu wa jeshi kutokana na tuhuma za kusema ya kwamba hakutoa heshima za mwisho wakati babake anaagwa mwaka 2011. Kama nilivyokuambia, Disemba ndiyo aliweza kufariki na ndio tarehe ambayo KIM JONG-UN alikabidhiwa madaraka ya kuwa kiongozi wa KoreaKaskazini tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2011. Kamanda tukuto kusimama wakati wa kutoa heshima, ndio maana akapewa hukumu ya kunyongwa mpaka kufa na KIM JONG-UN baada ya kuingia madarakani kama rais wa KoreaKaskazini. Lakini achilia mbali na hilo, KIM JONG-UN pia kuna baadhi ya watu wengi walikuwa wakifanya kazi na baba yake na alishaweza kuwapiga chini kwa swala tu la kusema katika mazishi ya baba yake hawakuhusika ipasavyo, ndio maana akaamua kuachisha kazi bana. Lakini achilia mbali na hilo, baba yake na pia kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo alivifanya, na ndio maana watu wengi katika mitandao ya kijamii mpaka leo hii wanasema kile ni kizazi jeuri, ndio maana kitaendelea hadi dada yake ambaye anafahamika kama Kim Yo Jong, na pia watu wengi katika mitandao ya kijamii wanaweza kumjadili kwa undani na kwa kina, wanasema huyu huenda ndiye mkorofi kuliko hata kakake ambaye anafahamika kama KIM JONG-UN. Mwaka 2014 KIM JONG-UN alizidiwa na ugonjwa wake wa moyo ambao unamsumbua sana kutokana na unene pamoja na matumizi ya sigara ambayo amekuwa akiyatumia sana, ugonjwa ambao hata mwaka 2020 watu wengi walihisi labda ndio ambao umemchukua kama taarifa zilizosambaa katika mitandao ya kijamii. Lakini dada yake kwa kipindi hicho cha mwaka 2014 ndiye aliyepewa majukumu ya kuongoza nchi ya KoreaKaskazini, na hata KIM JONG-UN kabla hajapata nafuu aliamua kurejea madarakani ili kuweza kuitumikia nchi yake baada ya dada yake kuonekana ya kwamba anaiendesha nchi tofauti hata na KIM JONG-UN, hadi watu waliposhtuka ya kwamba rais wa KoreaKaskazini hayupo, kwani dada yake alikuwa anaiendesha nchi kwa kipindi ambacho watu wengi walikuwa hawana furaha zaidi hata KIM JONG-UN alipokuwepo yeye mwenyewe. Babake kwa upande wake alibadili sura na kuamua kujifananisha na babu yake ambaye alishafariki dunia siku za nyuma, na KoreaKaskazini ndiye aliyekuwa mtu alikuwa akimkubali sana, na ndio maana babake KIM JONG-UN aliamua kujibadili sura na kufanana kama babu yake, kitu ambacho kilizua taharuki sana KoreaKaskazini, na kipindi hicho hapakuwa na vyombo vya habari. Ndio maana babake baada ya kuonekana kwa mara ya kwanza tu watu wengi walimfananisha na babu yake na kumpa nafasi ya kuwa rais wao toka mwaka 1994 hadi kipindi ambacho anafariki dunia, na ndicho kipindi ambacho KIM JONG-UN alikabidhiwa madaraka ya kuwa kiongozi na rais wa KoreaKaskazini. Bana, huyu ni rais ambaye kila siku amekuwa akizungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Ni rais ambaye amekuwa akiwavutia watu wengi sana kutokana na taifa kubwa la Marekani linavyoogopwa, lakini kwa upande wake yeye ndile linalomuogopa yeye. Ndio maana Senator Ibrahim wa Marekani mwaka 2020 baada ya kusikia taarifa kwamba KIM JONG-UN amefariki dunia aliweza kufurahia na kutangaza katika vyombo vya habari na kusema Marekani kwa sasa itashirikiana vizuri kabisa na taifa la KoreaKaskazini, kwani Rais Donald Trump alionekana ya kwamba anahitaji kushirikiana na KoreaKaskazini, lakini kutokana na uwepo wa KIM JONG-UN ndio maana walishindwa kushirikiana. Senator Ibrahim kwa upande wake aliamini kama KoreaKaskazini ingechagua kiongozi mwingine basi wangeenjoy sana na wangeshirikiana katika biashara mbalimbali hasa za mitambo ya kijeshi. Lakini baada ya KIM JONG-UN kuonekana tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 2020, matumaini yaliisha, kwani alionekana ni mwenye furaha kama kawaida, yuko na fegi yake ambayo kila siku amekuwa akivuta hata akiwa hadharani, kitu ambacho watu wengi ndio maana nakwambia wamemnukuu na kumkubali sana kutokana na lifestyle yake ambayo amekuwa akiishi kidunia. Kwa sasa anawezekana kuwa ni moja ya marais wadogo sana, na umri wake kama nilivyokuambia haijulikani, la mwaka wa mwisho ambao anasema amezaliwa huenda ikawa ni mwaka 1984, ambao mpaka leo hii ukija kuupigia hesabu ana umri kama miaka 36 hivi, na ni moja marais wadogo sana duniani, lakini wenye uwezo mkubwa sana, wenye kujiamini, ambaye mpaka leo hii kasumbuana sana taifa la Marekani. Ndio maana wanamheshimu na kumuogopa kutokana na kile ambacho alikifanya. Mwaka 2017 kama nilivyokuambia, inasemekana ndiye aliyetengeneza ajali iliyomuua kakake Kim Jong Nam, lakini mwaka 2013 alihukumu kwamba babu yake anyongwe, moja ya watu ambao walikuwa pia na nguvu kubwa ya kisiasa katika taifa la KoreaKaskazini, na mpaka leo hii wanakumbukwa kutokana na mchango wao na namna walivyoshiriki katika kuhakikisha wanaleta maendeleo pamoja na msingi imara wa kisiasa katika taifa la KoreaKaskazini. Bana, ni kwa mujibu tu taarifa ambazo nimekuandalia makala hii na Jimmy TZ, nikaona nikusogezee na wewe ili uweze kufahamu machache kuhusiana na rais wa KoreaKaskazini, rais ambaye kwa Wavutia watu wengi sana katika mitandao ya kijamii, mtu ambaye kazungumziwa sana na kikubwa ana walinzi 12. Kitu usichokijua, Kim JONG-UN pia amejitengenezea choo chake ambacho anakuwa akitembea nacho kila anakoenda. Lakini vile vile rais wa KoreaKaskazini KIM JONG-UN hata katika swala la kujinyoa huwa anajinyoa peke yake. Anasema katika maisha yake mtu ambaye hamwamini ni kinyozi. Hivyo unaona hata jinsi ambavyo amekuwa akinyolewa ni hali ambayo amekuwa akijinyoa mwenyewe na ni namna ambavyo ashazoea katika maisha yake amekuwa vile bana. Behind the mic, behind the mic ni the one and only the super special ambaye nimekuandalia makala hii kuhusiana na KIM JONG-UN ama.